الرحمن الرحيم. مالك يوم الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
من صام منا وأفطر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. فصل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu pia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ya imani na Uislamu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu ambayo ni saumu Ramadhani. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali saumu zetu. Ndugu Waislamu, siku ya Eid ni siku tukufu mno, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibariki, siku kuu ambayo iliyoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Katika siku kama ya leo ni siku ya kumtukuza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru. Tumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali, na tujilinde sana na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda dhambi ya namna yoyote ile, hasa katika siku kama ya leo. Basi huwa ni sawa na mtu aliyemwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Wanadamu tumekuwa na sikukuu mbalimbali, jamii mbalimbali zimekuwa na sikukuu zao, lakini kuna sikukuu ambazo ni za Mwenyezi Mungu moja kwa moja zilizoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wa Eid al-Fitri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama Waislamu tukumbuke ametuhusia sana juu ya sala la kupendana. Qur'ani yetu ni moja, kibla chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja. Tuishi tukiwa wamoja kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka. Katika siku ya leo toeni sana sadaka kuwapa maskini, mafakiri na mayatima, na unganisheni udugu. Tembeleaneni wale ambao waliogombana wakakata udugu. Leo iwe ni sababu mtembelee ndugu yako uliyekosana naye, unga udugu katika siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ba'd. Waislamu, salamu zangu za Eid al-Fitr ni kwamba leo kama ilivyozungumzwa katika khutba ni siku muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ajichunge chunge asije kaharibu mwezi mzima wa Ramadhani. Idi kama hii waliomba baadhi ya wafuasi wa Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam Na wakapewa masharti katika kukubaliwa kupewa Idi kama hii. Waliomba Mwenyezi Mungu awajalie wapewe chakula kiwe ni kama Idi kwao. Mwenyezi Mungu akasema mimi nitakiteremsha chakula hicho, lakini akaweka masharti kwamba mimi nitakiteremsha, atakaye kufuru na kukanusha baada ya kuteremsha chakula hicho, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin. Kwa ni siku ya kuwa makini zaidi kwa kushirikiana, kupendana, kuitana, kutembeleana, kukaribishana katika mambo ya vyakula na kuichunga siku hii ya Idi, kwa sababu ni siku ambayo watu wanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu amewasamehe dhambi zao. Mwaka huo wakafanya sikukuu ya kusherehekea juu ya kupata yale mavuno. Sasa sisi tumevuna katika mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza tumerehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumi la katikati Mwenyezi Mungu ametughufiria madhambi yetu, na kumi la mwisho tumeachwa uhuru na moto ambao labda ilikuwa tunastahili kuingia katika moto. Sasa tunashereheka na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sikukuu kama hii ambayo ndani yake inatakiwa watu wamche Mwenyezi Mungu, wamtaje Mwenyezi Mungu, waitumie nafasi hii ya siku ya leo vizuri. Baada ya maneno machache haya niliyozungumza, nichukue fursa ya thamani na dhahabu kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa aje achukue nafasi yake hapa atupe nasaha za Eid al-Fitr. Tafadhali mashkura majura.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, Alhaji Abubakar Zubeir, Mufti wetu wa Tanzania, Alhaji Musa Salum, Shehe wetu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Alhaji Suleiman Lolila, Katibu Mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Suleiman Jaf, Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Ally Hapi, Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, waheshimiwa wabunge, nimemwona Mheshimiwa Ulega, mbunge wa Mkuranga na wengine wote, Sheikh Ramadhan Madabida, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam, Kamanda Mpinga, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, mashehe wote na viongozi mbalimbali mlioko hapa, Waislamu wenzangu, wanahabari, assalamu alaikum. Kwanza nitumie nafasi hii ya kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uwezo wa leo kukutana hapa, na nikiwa najua wengi tumepita katika majaribu mengi katika mwezi huu mtukufu na Watanzania wote. Tutakumbuka tukio kubwa lililojitokeza siku mbili tatu zilizopita kule mkoani Singida lililopoteza Watanzania wenzetu zaidi ya 30 kwa mujibu wa taarifa mpaka jana jioni, kwa ajali ya mabasi mawili ya kampuni moja yaliyogongana uso kwa uso iliyopelekea wenzetu hawa kutangulia mbele za haki, kila mmoja hapo hapo alipo, kwa kuinamisha kichwa chini, omba dua kwa dakika moja ili marehemu hawa Mungu aweze kuwapokea. Tafadhali. Mungu aweke roho zao mahala pema. Tukio hili ni kubwa na ni kwa sababu ya uzembe tu kwa madereva wetu. Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu mlioko hapa, mama zangu, dada zangu, katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekuwa tukiswali, lakini pia na kufunga, lakini pia tumejinyima na kuwa wakarimu kwa ndugu na jamaa na marafiki zetu wote. Tumepata mafunzo ambayo yametusaidia sana kuwa na tabia njema, utu na watu wenye huruma kwa wenye mahitaji muhimu. Tumejitenga kiimani, tumejijenga pia kiimani kwa nia yake ya Mwenyezi Mungu na pia anayoyataka. Niwapongeze wote Kwa kukamilisha nguzo hii muhimu ya Kiislamu kwa imani ya dini ya Kiislamu na kama alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tumefikia mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huku tukiwa na amani na utulivu katika taifa letu pamoja na mahusiano mazuri miongoni mwetu. Niwapongeze wote kwa kuzingatia yale aliyoagiza Mwenyezi Mungu, na asubuhi ya leo hii tuko hapa kama ishara kumshukuru jinsi Mwenyezi Mungu alivyoweza kutujalia katika kipindi chote. Baada ya swala Idi ya Fitri, tutakuwa na muda mzuri sana wa kusherehekea kumaliza mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufanya matendo machafu siku ya Eid ni sawa na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Atumie siku hii vizuri kufanya hayo yaliyo mema ili kudhihirisha matendo yetu mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Nitumie muda huu pia kuwaomba sana mtumie siku hizi mbili, Eid mosi na Eid pili, kusherehekea kwa amani na utulivu. Tukumbuke kuwa tumejiepusha na matendo maovu kwa siku 30. Tuendelee kujihifadhi na kuendelea kutenda mema hata wakati wa kusherehekea siku hizi mbili za Eid. Haileti maana kujitesa na kukataa yote maovu kwa siku 30 ya mfungo halafu ukaja kuharibu siku ya Eid. Tuliyafanya haya mema katika siku hizi zote na sasa tuendelee nazo kwa siku hizi mbili za mapumziko kwa Waislamu wote, lakini pia tunaungana Watanzania wote katika kufanya yale yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kama ulijiepusha na ulevi, endelea kuepuka ulevi. Kama ulijiepusha na wizi, endelea kujiepusha na wizi. Kwa kufanya hilo, utakuwa umemwenzi Mwenyezi Mungu. Aidha, jiepusha na vitendo vyovyote vile vibaya vinavyoashiria vurugu, uonevu na uvunjifu wa amani kwenye eneo letu. Sisi kama serikali tutaendelea kusimamia uwepo wa amani na utulivu katika kipindi hiki chote cha Eid, lakini naamini kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia, hatutarajii kama kuna yeyote anaweza akafanya maovu katika kipindi hiki. Napenda nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwaombea wote, lakini pia kuunga mkono jitihada za serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Mungu akimjalia jioni wa alasiri leo saa 8 tutakuwa naye kwenye baraza letu la Eid. Naomba tuungane sote, tuwe naye, tuweze kupata neno lake la kitaifa. Serikali inatambua wajibu wenu kama wananchi katika kuendeleza taifa letu, na serikali itaendelea kuwaunga mkono kwenye mambo yote ambayo mnatenda yaliyo mema, ambayo pia yataleta faida miongoni mwetu. Lakini pia niwaombe muendelee kufanya yafuatayo. Kila mmoja aendelee kumkumbusha mwenzake umuhimu wa kuzingatia maadili mema. Mbili, kila mmoja aendelee kumkumbusha mwenzake umuhimu wa amani na utulivu katika nchi yetu ili nchi hii iweze kuendelea kuwa kisiwa cha amani. Lakini mwisho, kila mmoja aendelee kuheshimiana na wenzake, kupendana na wenzake na kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Na wasihi wote muendelee kutekeleza majukumu hayo ya maadili mema ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu ambao kwa sasa unaendelea kuwepo, na kila mmoja kuwa na subira katika jambo hili. Mwisho, bado ni asubuhi na ni mapema, ambapo wote tuna hamu ya kusherehekea siku ya Idi hii iliyoko mbele yetu. Napenda kupongeza tena wale wote walioshiriki kamilifu katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mmekuwa watu wema kwa kipindi chote. Ninamuomba sana, waomba sana wote muendelee kuwa na uaminifu huo, lakini pia na uadilifu huo. Endeleeni kuwa na imani kwa kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Aidha, kwa wale ambao wataendelea kufunga swala hiyo sita, tunawatakia heri na baraka, waendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu ili aweze kupa baraka. Wote bila kujali tofauti ya dini na imani tulizo nazo, tufanye yote yale kwa utukufu wake Mola. Ni matumaini yetu kwamba kufanya hivyo ni kazi njema na inayompendeza Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kusherehekea siku ya Idi ya Fitri. Niwatakie sikukuu njema ya Idi ya Fitri.
Niwashukuru tena wote na asante sana kwa kunisikiliza. Idi njema.